Inatokana bosi alikuwa mzuri.
Yeah, ni mzuri sana.
Bosi wako ni mzuri aje?
Ni mzuri, ni mtu caring sana.
Mtu caring.
Yeah.
Caring aje?
She's very caring. She's like a mother to me.
Yes, mother to you.
Yeah.
Ndio maana umekaa hapo 2 years.
Yeah.
Amekufanyia mambo mangapi? Yaani mazuri gani amekufanyia ambayo unasema hii ni bosi wangu anifanyia mpaka siwezi nikamsahau?
Amenifanyia vitu mzuri, amenibuyia nguo, viatu, like mother's care.
Mother's care zote amekufanyia. Yaani nguo, kila kitu yeye anakufanyia.
Everything.
Na labda ulifanya aje ndio bosi wako akakupenda? Ulifanya nini?
Kutia tu bidii.
Tia bidii aje? Unajua kuna mtu hapo nje anatamani atie bidii lakini hafikii.
Kwa sababu ni hiyo pesa tu tunahitaji, sasa inabidi tutie bidii. Eh.
Na kitu gani kingine ambacho unaweza sema mtu afanyie bosi wake ndiye akampende kama anakupenda wewe?
Kumfanyia zinaje?
Yaani kumfanyia ni mazuri yapi ambayo unaweza, yaani mtu anaweza fanyia bosi wake ili ampende fulani anakupenda wewe, akuchukue, yaani amchukue kama mtoto wake?
Ah, ni kukua sawa sawa.
Hi guys, again this is Mpole. Remember this is a World Boss Show. Ni show ambayo inaleta boss katili. Bosi ambao wanadhulumu wafanyikazi na pia bosi ambao wanafanyia wafanyikazi vizuri. Tutakuwa tunawapata hapa ndani ya show. Tutakuwa tunawapata hapa na hapo tutakuwa tunajienjoy. Kama huja subscribe, kumbuka kusubscribe, kushare na kulike tukisonga mbele. Na hapa tuko ndani ya show, tuko na madam, tuko kama mama ama ni karembo, si ndio? Atatuambia anaitwa nani, anatoka wapi, anaishi wapi, anafanya kazi gani na amedhulumiwa ama amefanyia mazuri. Mazuri yake atatuambia hapa ndani ya show, au sio? Mambo mambo, Ukaje?
Poa sana. Niko fiti.
Yeah.
Yeah.
Labda unaitwa nani?
Naitwa Queen Andeka.
Unaitwa Queen?
Queen Andeka.
Wewe unatoka wapi, unaishi wapi?
Natoka Kakamega Western but currently naishi Utawala.
Ehe. Unafanya kazi gani?
Na nafanya kazi ya house managing.
Unafanya house manager.
Yeah.
Pia unafanya house manager.
Yeah.
Hii kazi yako umefanya kwa muda upi?
For now 2 years.
2 years.
Yeah.
2 years umefanya nyumba ngapi?
Moja.
Ah, moja tu. Hiyo sasa umekaa hapo. Inaonekana bosi alikuwa mzuri.
Yeah, ni mzuri sana.
Bosi wako ni mzuri aje?
Ni mzuri, ni mtu caring sana.
Mtu caring.
Yeah.
Caring aje?
She's very caring. She's like a mother to me.
Yes, mother to you.
Yeah.
Ndio maana umekaa hapo 2 years.
Yeah.
Amekufanyia mambo mangapi? Yaani mazuri gani amekufanyia ambayo unasema hii ni bosi wangu anifanyia mpaka siwezi nikamsahau?
Amenifanyia vitu mzuri, amenibuyia nguo, viatu, like mother's care.
Mother's care zote amekufanyia. Yaani nguo, kila kitu yeye anakufanyia.
Everything.
Na labda ulifanya aje ndio bosi wako akakupenda? Ulifanya nini?
Kutia tu bidii.
Tia bidii aje? Unajua kuna mtu hapo nje anatamani atie bidii lakini hafikii.
Kwa sababu ni hiyo pesa tu tunahitaji, sasa inabidi tutie bidii.
Na kitu gani kingine ambacho unaweza sema mtu afanyie bosi wake ndiye akampende kama anakupenda wewe?
Kumfanyia zinaje?
Yaani kumfanyia ni mazuri yapi ambayo unaweza, yaani mtu anaweza fanyia bosi wake ili ampende fulani anakupenda wewe, akuchukue, yaani amchukue kama mtoto wake?
Ah, ni kukua tu mloyal, as in usikue unafanya vitu zitamdisappoint. Yeah.
Vitu kama gani zenye zinaweza kudisappoint boss?
Kumdisappoint boss ni kama as in akikwambia kitu kwa nyumba, as in nini rules zake fuata tu venye ziko.
Ufuata sheria ya sa nyumba.
Sheria zake.
So ulifuata sheria ndio maana ukafika pale. Na unaweza ambia juu mtu mwenye anateseka hapo nje. Kuna msichana hapo nje anateseka sana. Kama wewe anateseka sana, mimi anasema bosi wake ni mbaya, anamkejeli, anamdhulumu. Unasema mwambia nini?
Naweza mwambia labda kama hapo amelemewa, anaweza kutafuta tu mahali kwingine, alafu atapata maybe the care.
So asikae mahali pamoja.
Asikae mahali Yeah, move on tu sasa hapo yeye ni kama hajaeleweka na pahali penye ama yuko comfortable na mahali penye ako.
A move on.
Yeah.
So unasema ya kwamba mahali penye yako kama anaona hakaliki hakukaliki atoke.
Yeah,
Atoke angalie mahali kwingine penye kuzuri.
mahali kwingine, yeah.
Hiyo ni poa by the way. Kama uko pale, kama unanyanyasika mazee, usikae mahali, usinyamaze mazee, speak up, watu wasikize. Watu wakisikiza nini yako, malilio yako mazee, na move on. Uende utapata boss mwingine, boss mzuri. Na yule mwenye unapata mwenye ako hachapata, yani boss mwenye anadhulumu wafanyikazi, usimwambia nini?
Mwenye anahadhulumu, Mwenye anawadhulumu.
Mwenye anadhulumu wafanyikazi.
Sasa yeye mimi naweza sema yeye tu ajifanyie kazi zake, asikuwe analeta wasichana wa watu kuwatesa. Yeah.
Na wewe sasa unasambia nini boss wako pale, maana anakusikiza. Huyu boss mwenye anakusikiza pale, unamwambia nini haswa? Yaani chenye unataka kumwambia, ufunguke roho, umwambie sahi.
Yeah, kitu naweza mwambia ni kuwe na hiyo moyo.
Yeah.
Akuwe tu na hiyo moyo.
Akuwe na hiyo roho, ako na moyo safi. Yeah. Aendelee kuwapenda watoto wa wenzake kama wake. That is very nice.
Poa, poa sana, nimeshukuru sana kwa show yangu Andeka. Anaitwa Andeka. Queen Andeka tumekuwa naye kwa show manze, nimefurahi sana kuwa naye ndani ya show. Kumbuka hii ni World Boy Show na World Boy Show imeleta hapa manze. Unakumbuka kwamba walikuwa, yani boss wake ni mzuri sana, msiko kama mtoto wake manze. Tukiwa hapa na Winsha.
Yes.
Winsha wote wakiwa hapa ndani ya show. Nimeshukuru sana kuwa nanyi manze. Najua Mungu atatenda mema. Kila wakati Mungu ni mwema, wakisema ukimtumainia kila kitu ni chema. So manze, tukutane wakati mwingine. Nimeshukuru nanyi kuwa nanyi kwa hii show yangu. Najua tutakutana wakati mwingine, si ndio?
Yeah.
Tuone tutakuwaje, si ndio? Bye.